Gani?
Alama tatu za mtani sio hoja. Hoja kazipataje alama tatu? Simba anavyotafuta pointi sasa hivi anatafuta pointi nje ndani, atafuti pointi katika pitch. Simba anatafuta pointi katika pitch, iwe anaongea na marefa. Kama udhaifu upo kwenye Simba, basi udhaifu upo kwenye marefa. Labda marefa hawapo makini, ama Simba anacheza mchezo au mawili. Inawezekana Simba iko sahihi, refa hayupo sahihi, au inawezekana wote hawapo sahihi. Marefa hawezi kusimama kiongozi wa Yanga ama kiongozi wa TFF akaongea hadharani, ila mimi ni mshabiki na haki ya kusema marefa wanavyofanya sivyo. Hiyo moja. Nadhani kwamba katika interview za wenzangu wengi wamelalamika lile goli la Mbeya Kwanza lilivyokuwepo, walivyofungwa. Nadhani wengi wameongea hivyo. Na vitu cha pili na cha tatu. Kitu cha pili, mashabiki wa Simba wanapoona mashabiki wa Yanga wanataka kuleta fujo. Sheria siku zote katika uwanja, mgeni mwenyeji nadhani anakaa kulia, kushoto anakaa mgeni. Sisi tumezoea Simba hapa Taifa kwamba Simba anakaa kushoto, Yanga kulia. Sasa basi hivyo kwamba wewe Simba unapocheza mchezo, unapokaa kushoto huku kulia, ina maana atakaa mshabiki wa aina yoyote anaisupport ile timu, iwe Mbeya Kwanza iwe Kilimo Kwanza, lakini kwamba atakayekaa huku ndipo atapoisupport ile timu. Sasa sisi tunawaambia kwamba Simba, nyinyi ni wenyeji, huku wanakaa upande wa wageni, basi acheni kuleta fujo. Kitu cha pili, hata mtoto wangu, kuna mtu wa Simba mmoja alienda, mtoto wangu wakati anatembea tembea uwanjani akaenda kumshika hivi, mtu wa Simba mmoja akatumia silaha akamsukuma mwanangu. Kwa mimi nakuja na watoto, nakuja na familia, nakuja na mke ili kuelimisha watu, jamii kwamba taifa ni sehemu salama, taifa ni sehemu ya burudani. Na hamasisha kweli, na watu hadi sasa hivi wanakuja na watoto wao uwanjani, tunawaona watoto ni wengi sana. Wakimwona mwanangu nao wanahamasisha mtu kuja na mwanawe uwanjani. Kwa hiyo watu wanakuja uwanjani sababu mimi nakuja na mtoto wangu, sababu mimi nakuja na mke wangu.
Bila shaka kuna vurugu ambazo ulifanyiwa ama la?
Nimefanyiwa vurugu, mtoto wangu alifanyiwa vurugu na mshabiki wa Simba, alimsukuma mtoto wangu. Nimevumilia tu kuto kuleta fujo. Lakini kama angekuwa tajiri Manji angeshafungwa. Mtoto yuko kule. Angeshafungwa mtu au angeshapelekwa mtu mahakamani. Kwa hiyo hizi habari kwamba wewe unaleta fujo ni kosa. Hiyo moja. Cha pili, wamiliki uwanja huu wa Taifa, inapobaki dakika 5 au 10 mpira kuisha, wasiwaruhusu watu kuingia uwanjani kama vile mfungulia mbwa. Sisi wakati tunaingia tunasachiwa ama tunapigwa ile nani taa ile kwamba una silaha unaacha pembeni, una kiwembe unaacha pembeni, kisu unaacha pembeni, hata maji ya kunywa unakatazwa kuingia nayo. Sasa unaporuhusu watu waingie, watu wanaingia sasa hivi wana dakika 5 mpira kuisha, hao watu sio waangaliaji mpira, hao watu ni wezi, hao watu ni vibaka. Unapohojiwa na media, media ni kitu muhimu sana duniani, ni sana, habari zinakwenda haraka sana. Bila nyinyi mpira wa Tanzania hauwezi kuruka nje ya nchi. Bila media mpira wa Tanzania hauwezi kupaa. Media ndo tunapaisha, media ndo wanapaisha mpira kwenda sehemu nyingine hadi ligi yetu inakuwa bora. Sasa unapomletea fujo mtu wa media, sasa unaleta fujo kwa watu wote waliokuwa uwanjani. Mtu anamuoji mtu, wewe unakuja kusema hatutaki watu fulani waojiwe. We media yako. Sasa mpira ili unoge, mshabiki wa Yanga atie chachandu bila matusi, na mshabiki wa Simba atie chachandu bila matusi. Mpira wetu unapaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani haya matatu niliongea, cha kwanza marefa na tabia za Simba, cha pili uangalie TFF wasifungulie mpira dakika 10, cha tatu kuna watu wanakuja kwa ajili ya wizi, sio kwa ajili ya kuangalia mpira, wanaharibu mpira wetu. Asante sana.
Na nadhani pengine ujumbe umefika mahala husika na wahusika na wenye uwanja hakika watafanyia kazi malalamiko yako, watafanyia kazi kile ulichokizungumza. Basi kupitia Ayoma TV nadhani ujumbe utakuwa umefika mahala pake. Ulikuwa nami Bombo Nixon.
Tuwe na amani jamani. Uwanja wa Taifa ama kwa hakika wengine wakipaita Lupaso ni sehemu tulivu kabisa ya amani kutazama mechi tofauti tofauti, kutazama mabingwa wetu wa kihistoria na mabingwa watetezi, ikiwa hapa ndio nyumbani kwa Simba na Yanga. Ulikuwa na Mibombo Nix. Umepokeaje ukiwa kama shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club?
Nashukuru Mungu tumepata pointi tatu, angalau mechi ilikuwa si rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Vijana wamekuja kwa ajili ya kupaki basi, na siku zote tunawaambia ukicheza na Simba usipaki basi, cheza mpira, hasa kaza kuzuia. Uzoefu wa Simba mara nne mfululizo kucheza huko kabingwa wapi huko kote, tumepata goli pointi tatu tumeondoka nazo.
Simba, lakini namna mnavyocheza, namna mnavyozitafuta pointi tatu, unaridhishwa na dakika 90 za Simba Sports Club?
Sana, kiwango kikubwa Simba toka mpira uanza mpaka mwisho Simba wanacheza wao tu. Ina maana hata watu Mbeya kwanza mimi umeona wao wao hawachezi kwa sababu
Ya kwanza kuna nyakati walikuwa bora na walikuwa wanahatarisha zaidi lango la Simba, kuliona hivi?
Mipira yao ya kuvizia, sisi tunashambulia sana, ikipigwa mbele wanakimbilia ndio hivyo, lakini hawawezi. Mpira wa Simba ni mkubwa sana sana sana, na wenyewe nadhani hata wenyewe nao wameuona na wenyewe wameamini Simba timu kubwa mzee.
Naona mkizidi kuzipunguza alama ambazo mtani amewaacha na kuweza kurejea kwenye kiti cha uongozi kama misimu minne iliyotangulia.
Sisi tunachukua ubingwa. Sisi tunachukua ubingwa. Yaani bado pointi 5, na sisi tunawaambia wakae wajue Simba anakuja na tushaka juu pale shughuli itaisha tayari.
Nakupa fursa kuongea na wana Simba.
Wana Simba, naomba tuje kwa wingi uwanjani, tuje kuja kwa sababu timu yetu timu bora iko vizuri, wala msio na wasiwasi, na mwaka huu ni mwaka wetu vile vile.